Singependa kukute hapa. Fanya haraka basi. Nimekuona unakunywa dawa. Vipi, unaumwa?
Siumwi. Huwa nafanya hivyo nikitoka kushiriki tendo la ndoa, kwa sababu sipendi kubeba mimba zisizotarajiwa.
Vipi? Mbona uchukui hela? Kweli? Tusijuane. Oh, mpenzi wangu Paula. Karibu. Pole, pole na kazi.
Umeamua kuingiza mwanamke tena?
Mwanamke?
Trish, Trish. Na Ubuntu ndo shule njema. Boni rafiki yake mkubwa ni yule mzee wa kanisa alokwaga kesi ya mapato Sheali na Imamu Isa, ambaye analalama Asha alimzalisha na akamwacha kuwa na upendo zake majivuno kujisifu. Vipi angemsitiri Zena na mwanzo alimuita mchafu, ijabu husitiri mwili baibui so utakatifu. Hajui Kurani wala Bible, misale wala msaafu, zile swala makadina sio Maria sio Yosefu. Moyo wa madhambi hakuna tena utakatifu, alofunzwa mafunzo ya dini leo anaishi kama mfu. Ni mafia huwezi amini, la mtani hana umaarufu, hashobokei wa vimino wala vitabu vitakatifu. Ipiga road block roundabout ya Samora, wakateka gari kadhaa na kupora nyingi hela. Kipindi hicho Lizo hajaoa, siku hizi anauchukia ubachela, ikiwa na Gucci Makambako na Michael na Brother Sila.
Niko ndo naamua kuachana na mimi kwa sababu nimekuambia ukweli wangu.
Sikia, mimi sidhani kama itakuwa sawa. Unajua umepitia kipindi kigumu alafu haujapata muda wa kutosha. Nadhani unahitaji muda.
Nilijua tu ili litatokea. Ndio maana nawachukia wanaume. Nilijua.
Sasa hutakiwi kuwa hivyo, eh?
Hey, Barnaba.
Mona Lisa, ni wewe?
Ni mimi ndio, lakini hebu achana na hilo jina la Mona Lisa. Nishaacha kulitumia hilo jina. Mimi watu sasa wanifahamu kwa jina la Paula.
Ujue mimi nalipenda sana jina la Mona Lisa tofauti na Paula, kwa sababu jina la Mona Lisa limekaa kihelahela.
Hata nikisema madam, madam Mona. Eh?
Haya, sio mbaya lakini. Ehe, vipi mbona umevaa hivyo?
Nimetoka kazini. Unajua mi nafanya kazi kwenye magari. Yaani mimi ni konda.
Unaishi wapi saizi?
Mi naishi mitaa hii, naishi nyuma hapo. Kuna nyumba ziko nyuma hapo. Nadhani siku ukipata muda karibu.
Haya, asante, nitakaribia.
Vipi we bado unaishi pale pale?
Hapana, pale nilishama muda mrefu, nipo tu saizi naishi sehemu nyingine.
Na vipi kuhusu Isaac?
Bwana, achana na habari za Isaac kwa saizi.
Sawa sawa.
Barnaba, lakini unaonekana kama hauna furaha.
Ni maisha tu, si unajua maisha, tunapambana na maisha bado. Oh. Ila kiufupi nimefurahi sana kuonana na wewe.
Barnaba, mimi ni rafiki yako, kama una shida yote, una changamoto yote, wewe nitafute tu, tukae tubadilishane hata mawazo.
Sawa, haina tatizo, haina tatizo. Nashukuru kwa sababu tumeonana. Mimi nadhani tutazidi kuonana, kwa hiyo haina tatizo.
Haya, sawa basi, mimi naomba nikuachie namba yangu.
Okay, namba ya simu.
Yeah.
Ya, asante asante, nashukuru.
Basi naomba usisite kunitafuta.
Aya, sawa sawa, na save Madam Mona.
Sawa. Haya, poa.
Aya, sawa.
Haya, usisahau kunitafuta.
Aya, bye Mona.
Haya, bye.
Una shida gani nambie rafiki? Unawaza nini nambie rafiki? Rafiki nambie nijue, nambie, nambie nijue.
Yani bro, nikwambie jana ilikuwa kama zari mwanangu. Yaani jana ilikuwa zari langu. Nilikuwa nimetoka ile jioni jioni, nimetoka nimeenda kuonana na mtoto mmoja hivi. Sasa nikaona nikienda hivi nitakuwa nimeenda kishamba. Kwa hiyo nikaamua kuchukua kashati kako hapo, afu nikachukua na kale ka jinsi kako keusi ka. Nikamtindia mtoto. Mtoto hajaleta hata longolongo, chapu tu mtoto kaingia laini. Nikachukua mtoto nikaja naye mpaka hapa ghetto. Basi jana yule mtoto wewe, acha kabisa yani mtoto amenifurahisha jana yule.
Barnaba, sikia. Hako tabia kako kuanzisha mimi sikapendi. Alafu usione kwa sababu nimekaa kimya ukahisi sijui chochote. Mimi kutoka tu kidogo umeshaanza kuleta wanawake nyumbani kwangu. Mama Viki kashaniambia kila kitu. Alafu uko serious kabisa unasifia umevaa nguo zangu. Kweli? Kama unapenda nguo za hivi kwa nini usinunue nguo kama hizi? Unavaa madude yako.
Seba, nadhani hapo utakuwa umenielewa tofauti. Ni kweli yule mwanamke alikuja mpaka hapa, lakini sijafanya naye kitu chochote kile. Kwa sababu alipofika hapa akaanza kuniambia sijui historia ya maisha yake. Kiukweli nilimuonea huruma, kwa hiyo sikufanya naye chochote mpaka anaondoka asubuhi, mimi sijafanya kitu chochote kile.
Mimi sijui kama mkufanya chochote wala la. Mimi sijakuitia hilo. Sawa. Nilichokuitia ni hiki. Mimi mwanamke wangu anakuja leo. Sawa eh? Kwa nitakuwa na shemeji yako leo.
Shemeji.
Na atalala hapa.
Haina shida kwa sababu nyinyi mtalala chumbani, mimi hapa nalala safi, yani pananitosha, hata usio yani wewe hata usio na wasiwasi.
Sebleni? Yaani yeye yupo chumbani wewe ukae sebleni? Ah, wakati mimi nimesafiri. Mimi nimetoa tu kidogo nimeshaanza kuleta wanawake humu ndani. Nitakuamini kweli ubaki na shemeji yako humu ndani? Mimi masuala ya ushemeji sitaki nyumbani kwangu. Wewe ni mtoto wa kiume, tafuta sehemu ya kukaa.
Basi sawa sawa, nimekuelewa. Basi nilikuwa naomba leo usiku nilale hapa afu asubuhi mimi nianze kuwapigia simu washikaji ili niangalie wapi naweza nikapata hata pa kujistiri, si unajua.
Mbona natumia lugha nyepesi? Nimekwambia anakuja leo. Kwa leo usiku unatakiwa uondoke. Halafu kukuita hapa sio kwamba tu discuss. Nimeshafanya maamuzi. Nguo zako nimezipakia kwenye begi hapa. Muda si mrefu binti Kigoli anakuja. Kwa hiyo tutawasiliana.
Una shida gani nambie rafiki? Unawaza nini nambie rafiki? Rafiki nambie nijue, nambie, nambie nijue. Unawaza nini nambie rafiki? Una shida gani nambie rafiki? Rafiki nambie nijue.
Ya, mambo vipi Jafari?
Ya, samahani ndugu yangu, nilikuwa nahitaji msaada, nimekwama kidogo usiku huu, nilikuwa naomba nilale kwako. Afu kesho asubuhi mimi nitatafuta sehemu ya kulala. Nilikuwa naomba unisaidie ndugu yangu. Halo, hey, Denisi. Wapi? Ah, sasa ndugu yangu samahani, nilikuwa nimekwama ndugu yako. Nilikuwa naomba unisaidie bana. Nahitaji kulala usiku wa leo tu, nisaidie ndugu yangu usiku wa Halo, Mona. Mambo? Ah, safi, unaongea na Barnaba hapa. Ndugu yangu nilikuwa nimekwama, nilikuwa naomba msaada wako bwana. Ah, yaani ni kwamba niko barabarani mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe nipo nje. Sasa nilikuwa naomba nipate hifadhi kulala angalau usiku wa leo tu. Ah, sawa. Nashukuru sana, nashukuru sana. Nafika hapo sasa hivi. Ah, asante sana, asante.
Unawaza nini niambie rafiki? Una shida gani niambie rafiki? Rafiki niambie nijue, niambie, niambie nijue. Unawaza nini rafiki niambie? Una shida gani rafiki niambie? Rafiki niambie, niambie, niambie nijue.
Ah, asante sana.
Unawaza nini rafiki?
Asante sana, nashukuru.
Hapa ndo napoishi na hiki ndo chumba changu.
Asante sana, nashukuru. Lakini pia hongera.
Asante. Sijawahi kumleta mwanaume yoyote katika hiki chumba. Wewe ndo mtu wa kwanza kuingia katika hiki chumba. Sababu kubwa iliyofanya niamini kwamba wewe kweli una uhitaji, sababu mimi na wewe ni marafiki. Sawa? Usiku wa leo utalala hapa, kesho utatafuta sehemu ya kwenda kulala.
Asante sana, nashukuru. Ujue sikufikiria kabisa kama unaweza ukawa rafiki mzuri. Nimehangaika sana huko mpaka nimefika kwako. Asante sana kwa kunifaa Mona.
Lakini hautalala hapa kitandani.
Ah, Mona. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi nitalala chini? Lakini mimi siwezi kufanya kitu chochote kile. Mimi siwezi kufanya kitu chochote. Wewe unanifahamu mimi ni rafiki yako. Sio leo, toka kitambo enzi hizo. Sema sawa, lakini mimi nitalala tu hapa pananitosha. Unajua siku zote iko hivyo. Watu wenye nyumba wanapenda sana kuwanyanyasa watu wasiokuwa na nyumba. Hamna bwana, natania. Unajua mimi ni mwanaume na sisi wanaume wote tunalala popote pale. Ingetokea wewe usingenisaidia mimi pa kulala, basi najua ningelala nje leo. Sema nitashukuru sana kama utanisaidia hata mto au na mto siwezi kulalia.
Sawa? Usijali. Nina godoro langu lipo huko chini, unaweza ukalivuta.
Nashukuru sana. Ujue mwanzoni niliamini kwamba washikaji zangu wanaweza kunisaidia, lakini washikaji zangu wote leo wamenikataa, wewe umekuwa msaada.
Usilidharau hilo godoro, ndio godoro langu nililoanzia maisha hilo.
Hapana, siwezi kudharau kwa sababu hata ungeniacha nilale chini bado kwangu ingekuwa msaada mkubwa sana.
Vipi kuhusu girlfriend wako? Namaanisha mpenzi wako, sababu umeniambia rafiki zako wote wa kiume wamekukataa. Mimi nitegemea kabla ya kuja kwangu ungekuwa kwa girlfriend wako.
Kiukweli mahusiano yangu yanakuwa na changamoto sana. Kila mwanamke ambaye nakuwa naye mimi lazima tu niachane naye. Sasa sijui mimi nina tatizo la kuchagua sana. Mfano huyu mwanamke wa mwisho ambaye nilikuwa naye amekuja mpaka geto vizuri kabisa, tumekubaliana. Lakini anaanza kunisimulia historia ya maisha yake.
Niambie sasa, shida nini? Manake tumetoka huko tumekubaliana vizuri, tunafika hapa. Eh?
Na kitu nataka nikwambie.
Niambie basi, niambie.
Si unajua nakupenda.
Ah. Najua ni kiasi gani unanipenda. Nadhani hata unajua ni kiasi gani mimi nakupenda. Eh?
Niahidi kama hutokasirika.
Na kuahidi siwezi kufanya hivyo. Wewe niambie.
Nikahitaji kumsikiliza ili kujua nini ambacho kinamsibu. Ananiambia amewahi kubakwa na wanaume 8. Kiukweli niliogopa sana. Nikamwonea huruma kwa sababu alikuwa anaongea akiwa analia.
Kwa hiyo unataka kuniambia wanaume 8 wote wali?
Na hiyo ilikuwa chanzo cha kuchukia wanaume wote.
Lakini cha kustaajabisha, mimi namuonea huruma, anahitaji kumfariji, yeye anahitaji mimi na yeye tukutane kimwili.
Niko ndo naamua kuachana na mimi kwa sababu nimekuambia ukweli wangu.
Sikia, mimi sidhani kama itakuwa sawa. Unajua umepitia kipindi kigumu alafu hujapata muda wa kutosha. Nadhani unahitaji muda eh?
Nilijua tu, nilijua tu.
Hivi niambie, hata wewe ungekuwa ni mwanaume ungekubali kufanya hivi?
Kiukweli hata mimi ningekuwa mwanaume nisingekubali. Na kingine, unajua kwamba sisi wanawake muda mwingine waga tunadanganya sana. Huenda alikudanganya hata sio kweli.
Sidhani kama ulikuwa ni uongo. Ujue jinsi alivyokuwa anaongea alikuwa analia. Alafu kitu kingine ambacho kilinifanya nione kwamba huenda ni kweli ni mwanamke anayenipenda, nilimwambia kwamba siwezi kufanya chochote na yeye kwa sababu atakuwa yupo kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo nikamwomba kwamba tuondoke kwa sababu mimi pale sio kwangu, lile geto mimi nimeazima tu. Nikashangaa ananiambia mimi hata kama yule rafiki yako atakuja tutalala wote hapa hapa. Sasa nikashangaa huyu mwanamke. Yaani nilishangaa sana.
Aya bwana, hebu tuachane na hizo habari. Kwani sasa unafanya mishe gani?
Yaani ndugu yangu mimi kiukweli mpaka nashindwa kuelewa kwenye hii dunia sisi wengine tulikuja kufanya nini. Yaani mimi kila sehemu ni changamoto, kila sehemu ni changamoto. Kwenye swala la kazi kiukweli kuna changamoto sana. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya ukonda. Nilikuwa konda. Japo kazi ilikuwa haina manufaa yoyote kwangu zaidi ya kupata chakula tu. Jioni unarudi hauna hata 100 mfukoni. Lakini bado licha ya kwamba kazi nafanya ngumu, sipati pesa yoyote, bosi amemleta mdogo wake, ndo anahitaji mdogo wake afanye kazi ya ukonda. Kwa hiyo mimi nikawa nimefukuzwa kazi.
Vipi, unaweza kama mpiga picha?
Muona bwana, yaani unamaanisha kwamba mimi ndio nawapiga picha hizi ambazo wadada wanapiga wanaweka mtandaoni, unakuta wameweka pose hivi, wamegeuka hivi. Picha zinakuwa nzuri. Yaani mimi ndio nimepiga picha? Ah, hapana, siwezi. Siwezi.
Barnaba, mimi kazi yangu ni mpiga picha. Hiyo kazi ndio inayonifanya nilipe kodi na kuendesha maisha mengine. Alafu mbona simple tu. Yaani wewe hapo ukiwa tayari, we niambie. Kwa sababu ofisini pale kuna changamoto. Bosi wangu anahitaji sana mfanyakazi wa kiume. Yaani wateja wa kike wanapenda sana wapigwe picha na mpiga picha wa kiume. Wa kiume sasa wanapenda kupigwa picha na mdada. Kwa hiyo yani hapo inakuwa ni changamoto. Wewe tukiongea na bosi akikupokea, mbona simple tu, mimi nakuelekeza.
Kwa hiyo umeona unataka kuniambia kwamba ya hapo unapokaa kitanda kizuri hivi, unaishi maisha mazuri, ni kwa sababu hiyo kazi ya kupiga picha tu?
Ndio, Yaani mimi nategemea kazi ya kupiga picha tu, na mshahara ni kuanzia 200,000 mpaka 300,000. Unalipa kodi, unakula, unaendesha maisha yako na akiba yako benki unaweka, bado vilupulupu vya kumpigia bosi. Maisha yanaenda.
Sema na yenyewe unajua ni kazi ya mtaji kidogo, mtu umesoma soma, lakini kwa sababu umenihakikishia kunifundisha, itanibidi nijaribu. Unajua mwanaume hataki kuchagua kazi. Na mimi siku moja nafanya kazi na kuwa naishi vizuri kama wewe.
Haya bwana, mimi nimechoka. Usiku mwema. Nilale.
Sawa Mona, usiku mwema. Lakini Mona, hivi inamaanisha wewe huwa unalala bila kusali?
Huwa nalala tu.
Mungu wa ajabu sana. Yaani unajua mimi toka nikiwa mdogo nimefundishwa kabla ya kula chakula inabidi nisali. Kabla ya kulala inabidi nisali. Kwenye jambo lolote ninalotakiwa kulifanya inabidi nimtangulize Mungu. Lakini kinachonishangaza ni kwamba watu ambao hawana muda wa kusali kabisa ndo Mungu anawabariki. Kila wanachokifanya kinafanikiwa. Alafu sisi sasa ambao tunasali muda wote tunamtanguliza Mungu, hatufanikiwi ng'o. Mungu wa ajabu sana.
Barnaba, eli yako wewe uliolelewa katika malezi ya kumuomba Mungu.
Sawa, mimi ningependa kabla ya kulala na wewe ujifunze kusali, kwa sababu unafanya kazi kwa bidii, unafanikiwa. Itakuwa vizuri zaidi kama kwenye maisha yako pia ukamshirikisha Mungu.
Sawa. Aya, basi tusali.
Tutakapokuwa tunaomba utayafunika macho yako. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa usiku huu, tunakushukuru kwa kila jambo ambalo limetendeka, tunaamini ni mapenzi yako. Tazama wakati huu tunakwenda kulala, tunaomba nguvu yako ikapate kutufunika mpaka tutakapokwenda kuamka, tuamke tukiwa salama. Lakini katika yote naomba umbariki sana rafiki yangu Mona, umkumbushe wema wako apate kukumbuka wewe Mungu katika kazi za mikono yake, lakini pia apate kukumbuka kukutumikia wewe Mungu. Na yakabidhi yote mikononi mwako. Amen.
Amen.
Tunaweza kulala sasa. Nashukuru sana kwa hifadhi yako. Nadhani mimi naweza nikaenda sasa. Sikutegemea kama wewe ni rafiki mzuri kiasi hichi. Ni marafiki wachache sana wenye moyo kama wako. Kiukweli mimi sina cha kulipa, lakini naamini Mungu atakulipa kwa wema wako. Sasa acha mimi niende basi.
Barnaba, kwani unaelekea wapi?
Kiukweli sijui wapi ninapoenda, lakini mimi ni mwanaume. Kwa hiyo nikutoe tu wasiwasi, nitapambana. Na kama nitakosa sehemu ya kulala, basi nitaombaomba kwa washikaji ili angalau niweze kusogeza sogeza siku. Lakini kuhusu hilo hata usijali, wewe uwe na amani tu.
Barnaba, kama huna uhakika na hiyo sehemu unayoenda, ni vyema tu uendelee kubaki hapa. Maana mimi hivi nilikuwa najiandaa niende ofisini nikaongee na bosi kuhusu ile swala la kazi. Kama bosi atakubali, utaingia kazini, na ukiingia kazini utaweka akiba ya pesa yako, utakuwa na maisha yako, utatafuta chumba chako. Au wewe haupendi kuendelea kuwepo hapa?
Hapana, hapana. Nikisema sipendi nitakuwa nakosea kwa sababu sina sehemu ya kukaa. Lakini ninachofia zaidi ni kuhusu uhuru wako. Unajua nawe ni binadamu pia. Kuna mambo unakuwa unahitaji kufanya. Sasa mimi naweza nikakaa hapa lakini nikakubana kufanya mambo yako mengine.
Usijali kuhusu uhuru wangu. Kama nilivyokuambia jana, hiki chumba hajawahi kuingia mwanaume yoyote yule. Wewe ndo mtu wa kwanza kuingia katika hiki chumba. Kwa hiyo wewe endelea tu kuwa na amani.
Ah, asante sana, nashukuru sana Mona Lisa. Kiukweli sijui hata nikushukuru vipi, lakini nikuahidi kitu kimoja rafiki yangu. Kama nitaipata hiyo kazi, nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii na sitokuangusha.
Sawa, basi ngoja mimi nimalizie kujiandaa ili niweze kwenda.
Haya, sawa, nashukuru sana.
Una shida gani? Niambie rafiki. Unawaza nini? Niambie rafiki. Rafiki niambie nijue, niambie, niambie nijue. Unawaza nini? Niambie rafiki. Una shida gani? Niambie rafiki. Rafiki niambie nijue, niambie, niambie nijue.
Hauna mtindo mwingine wa kuvaa?
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani unavaa kizamani kama wale wanaume wa zamani. Haupendezi. Yaani nashindwa hata kuongozana na wewe sehemu.
Ndio nimezoea sasa mimi hivi. Hii ndio mipigo yangu, na hapa leo sijakugongea kakofia kale kaleza. Ningekugongea kakofia ka ngozi kale, ungefly mbona?
Kweli ndo maana hata hudumu kwenye mahusiano. Mwanamke gani atakubali kuwa na mwanaume anayevaa kama wewe?
Yaani ujue ukitaka uenjoy kwenye haya maisha inabidi upate mwanamke ambaye anakupenda jinsi ulivyo. Kwa hiyo mimi mwanamke ambaye nitadumu naye kwenye mahusiano ni mwanamke ambaye atanipenda mimi nilivyo. Kwa hiyo wewe ndio unajua umevaa vizuri sana. Unavaa skini ya kulalia ndio unaendea kazini.
Kwa hiyo sijapendeza.
Kama mimi sijapendeza na wewe hujapendeza.
Haujapendeza.
Ah, mbona? Hamna bwana, natania na wewe.
Unawaza nini rafiki?
Utaniwi.
Niambie. Una shida gani rafiki? Niambie. Rafiki niambie, niambie, niambie nijue.
Barnaba, hivi ukiwa nyumbani unapendelea kula chakula gani?
Ah, mimi nikiwa nyumbani napendelea nile ugali mlenda kidogo, pembeni kwa kuna kanyama roast hivi.
Ugali. Ndio maana unazidi kuwa kibonge. Yaani wewe mwanamke utakayemuoa, atakoma kusonga huo ugali.
Yaani mimi na kwa kibonge. Sasa muona, kati yangu mimi na nani kibonge? Huu mwili wa mazoezi bwana. Ndio maana hata vyakula tunavyokula ni vya kujenga mwili. Nakula vyakula vya wanga. Kwani wewe unapendelea chakula gani?
Mimi napenda nikiwa nyumbani nipike wali, pilau, chipsi, chipsi, chapati, ila sasa nikitoka napenda nile kuku, pizza, burger, ndizi roast nini. Yaani hivyo ndio vyakula napenda.
Unaona sasa vyakula mnavyopenda. Ndio maana kila siku nazidi kuwa kibonge.
Barnaba, afu mimi sio kibonge.
Sasa muona unataka kuniambia kati mimi nawe tunafanana? Wewe hujui kama wewe ni mnene ni kwa sababu ushazoea mawaliwali ama kula mafuta mafuta sana.
Usikatae, hata wewe ni mnene pia. Mimi naye hatuna tofauti.
Mimi misuli nimekwambia mimi ni mtu wa mazoezi yani. Hapa ni mwili wa mazoezi. Sasa wewe vyakula hayo.
Sasa kama hujui mimi sio, yani sio mnene, ila toka mdogo ndo nipo hivi hivi.
Ah, unavyopenda kula wewe. Najua tu toka ukiwa mdogo itakuwa unapenda kula kula hivyo hivyo ndio maana. Umekuwa mnene kweli yani. Kila siku unanenepa. Karibu sana.
Karibu.
Asante. Vipi?
Safi, karibu.
Asante. Picha shilingi ngapi?
Ah, inafuatana. Tuna hard copy lakini pia tuna soft copy. Upande wa hard copy ukitaka 5x6 ni 2000, ukitaka A4 ni 3000, lakini ukitaka A3 ni 6000. Ah, lakini upande wa soft copy kama unahitaji ambayo hatujafanya retouch, hiyo tunafanya shilingi 2000, lakini kama tutafanya retouch inakuwa ni shilingi 4000.
Unyama lakini?
Ah, safi, utaenjoy mwenyewe.
Au sio? Nahitaji nne za kuvimba.
Kazi yako hii.
Pige bwana.
Lakini sisi tulikubaliana kwamba mteja wa kiume unapiga wewe, mteja wa kike napiga mimi. Aje basi.
Haya, sawa.
Sorry. Unajua nini tena? Naonekanaje hapa?
Unaonekana vizuri, umependeza. Mwanaume unatakiwa unakuwa na muonekano kama wa kwako.
Nitoe kadi basi.
Afu wewe ni handsome.
Moja siwezi nikapiga na wewe. Maana ni picha nne.
Tufanye siku nyingine basi.
Kwa nini ulikuwa unamsifia jamaa mbele yangu? Unampenda au? Maana ulikuwa unamsifia unageuka unaniangalia. Na siku zote wanasema kwamba mtu akiwa anamsifia mtu maana yake anampenda. Kwa hiyo inamaanisha wewe utakuwa unampenda yule jamaa.
Nampenda. Kumsifia ni sehemu ya kazi yangu. Mbona mara nyingi tu waga unawasifia wasichana na sijai kusema kitu. Kwa hiyo una wivu. Mimi si rafiki yako.
Wivu lazima. Lazima nione wivu kwa sababu mimi ni rafiki yako lakini hujawahi kunisifia hata siku moja. Lakini yule jamaa umeanza kumsifia pale.
Kwanza mteja alipendeza. Yaani ni mwanaume ambaye mwanamke yoyote lazima atavutiwa naye.
Kwa hiyo umeona, unataka kuniambia kwamba yani mimi kuvaa hivi na kukera sana? Mbona vaa kawaida tu kama watu wengine.
Yaani unakera na unakera sana tu. Sio mimi tu unayenikera, bali wasichana wengi unawakera. Yaani in short hujui kuvaa, haupendezi. Sasa wewe subiri, siku nikutoe ukaone wenzako wanavovaa.
Sasa hapo ndo umeongea jambo la msingi. Wewe nitoe nipeleke huko unakotaka kunipeleka. Ujue tatizo lako umeona wewe umenizoea. Afu kitu yani unajua mtu ukimzoea unaanza kumchukulia poa eh. Sasa wewe unanichukulia mimi poa. Sasa wewe nipeleke huko unakonipeleka uone nitakavyozoa watoto wa kutosha. Nilishakwambia nina kakofia kangu kamoja ka ngozi. Nitakugongea na kiatu fulani hivi. Utafurahi we. We subiri utafurahi. Kumbe unijuagi.
Kwa pigo gani yani? Kwa pigo gani? Subiri tuende huko ndo utajua unajua kuvaa au hujui kuvaa.
Tulia, wewe subiri uone yani.
Ngoja, ngoja tuone.
Sawa bana, ngoja mimi nilale sasa. Kwa sababu wewe tukiendelea kuzungumza hivi lazima tugombane, yaani lazima.
Haya bwana, usiku mwema.
Una shida gani niambie rafiki? Unawaza nini niambie rafiki? Rafiki niambie nijue, niambie, niambie nijue. Unawaza nini niambie rafiki?
Kwa hapo ndo umeshavaa mwenyewe ushapendeza.
Mimi hapa nipo safi kabisa, nadhani tunaweza tukaenda sasa.
Haya. Sasa ngoja tufike huko ndo tutajua kama umependeza au umevaa kishamba. Ukakutane huko na wale wakaka ambao wanajua kuvaa, wana shine, wanapendeza. Hapo ndo utaelewa kwamba wewe hujapendeza.
Unajua muona kila mtu kwenye hii dunia anakuwa na mtazamo wake. Kwa hiyo mimi siwezi kubishana na mtazamo wako. Kwa sababu siku zote umekuwa ukisema kwamba navaa vibaya, sipendezi. Sawa, huo ni mtazamo wako. Mimi siwezi kupingana na mtazamo wako eh. Lakini leo tukienda huko ndo utathibitisha maneno yangu kwamba kumbe kuna watu nikivaa hivi yani wanapenda vibaya. Leo naamini huko tunakoenda nitakusanya watoto, watoto watachanganyikiwa.
Watachanganyikiwa.
Sawa?
Nimeshachanganyikiwaga mimi rafiki yako.
Sawa Mona. Wewe unajua huwezi ukachanganyikiwa. Unajua siku zote wanasema kama nilivyokuambia jana kwamba ukimzoea mtu unamchukulia kawaida. Ngoja tufike huko, nadhani fainali ni huko tunakoenda leo. Yaani huko ndo kutakuwa kumeamua ya mwisho kwamba sasa wewe utakuwa unaendelea kunisema au la.
Hapo hapo kwenye fainali.
Tunakwenda huko kwenye fainali. Sitaki yani ule ukaribu karibu mimi na wewe. Hapana. Tutakutana nyumbani. Hatuwezi kuongozana wala kuwa karibu kwa sababu wewe hujapendeza.
Yaani Mona unamaanisha kwamba hutaki kuongozana na mimi?
Ndio. Tuondoke.
Sawa, lakini wivu hapana. Mona, sihitaji wivu.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maxi. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Maxi. Happy birthday to you.
Karibu bwana.
Niaje? Mambo. Mambo mrembo. Twende. Tuondoke.
Jamani, sababu sijala hata keki. Jamani, si uniache wewe nini?
Ah, huo ndio ulikuwa mpango wako, sio? Hivi Mona, unaweza kuniambia nini ambacho kinaendelea?
Mpango gani kivipi? Mimi sina mpango wote, sema tu labda wewe umejitukia umevaa vibaya. Hujui kuvaa, angalia watu walivyopendeza. Mpaka unaitwa anko na kale kabinti. Utanilaumu bure tu.
Mona, mimi sio mtoto mdogo Mona. Yaani kwamba eti kuvaa tu hivi ndio watu wote wagome kunisalimia mimi. Mimi sio mtoto mdogo Mona. Sasa sikia, hatuwezi kuendelea kubaki hapa. Mimi nataka tuondoke tuende nyumbani. Si umeshaniaibisha, umelizika. Tuondoke tuende nyumbani.
Mimi siendi nyumbani, bado sijala keki.
Mona. Hem, twende.
Jamani, mimi siendi.
Oya, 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 oya. Vipi mwanangu? Eh? Unaniharibia shughuli mwanangu. Afu muona mimi nimekualika wewe, mimi nakufahamu wewe, usimfahamu. Mimi simjui huyu, mimi nakutambua wewe. Hapo nye. Wewe unakuja nyumbani? Eh? Tangulia basi. Tangulia Mona. Tuendelee na shughuli bana. Oya, usiniharibie shughuli yangu. Umeelewa? Nimemwalika Mona, sijakualika wewe. Kama unaona vipi wewe tembea. Mona twende.
Una shida gani nambie rafiki?
Twende Mona.
Unawaza nini nambie rafiki? Rafiki nambie nijue, nambie, nambie nijue. Unawaza nini nambie rafiki? Una shida gani nambie rafiki? Rafiki nambie nijue, nambie, nambie nijue. Unawaza nini rafiki nambie? Una shida gani rafiki nambie?
Sasa kama hapa amenizidi nini? Labda kiatu tu, lakini kuvaa amevaa kawaida.
Yaani bado unakaa na wewe.
Najua kuvaa, najua kuvaa. Sasa ndo kuvaa huko.
Una shida gani nambie rafiki? Unawaza nini nambie rafiki? Rafiki nambie nijue, nambie, nambie nijue. Unawaza nini nambie rafiki?
Yaani mi bado sijakubali, sijakubali kabisa yani. Uliwapanga, yani mlijipanga kabisa. Kwa sababu kamepita kale kama mwanamke kale kafupi kafupi. Eti shikamoo anko. Mimi anko wake mimi. Naweza kuwa anko wake mimi? Kabisa kanafaa kuolewa kale eti shikamoo anko.
Kwamba mimi ndo naonekana mzee kiasi hicho mpaka nisalimie mimi shikamoo. Sawa, kazuri kweli ni kazuri. Lakini karibu nisalimie shikamoo, kiukweli alinitifua roho yangu kabisa. Ndio nikakaona kafupi mara mbili. Mbona sikia? Mimi sio mtoto. Hebu sikia. Wale washikaji nimefika pale na wapa tano, yani kwamba wanangu we. Wanakataa wote. Yaani hata kama ndo kusema nimevaa vibaya, kwamba nimevaa vibaya mpaka salamu yangu washindwe kupokea. Au mimi nina kasoro gani kwamba nawasalimia watu mnashindwa kupokea salamu yangu? Mimi ninachojua wewe uliwapanga wale watu wafanye ule mchezo. Sawa. Kwa sababu uliwapanga, sawa, mmefanikiwa. Hongera sana.
Barnaba, mimi sijampanga mtu yoyote.
Mona, mimi sio mtoto. Au nataka mpaka nikwambie ulichokifanya? Wewe kwenye magrupu huko, kwa sababu wale ni wateja wako wale. Kwenye magrupu humo ulichokifanya, umewaadi kwenye magrupu wewe, afu ukasema jamani kuna mtu nakuja naye. Mtafanya 1 2 3. Ndio maana nilipofika pale walikuwa wanafanya wote sawa. Kwa sababu kweli watu wote kweli hata mmoja asinisalimie. Afu isitoshe hivyo tu mpaka yule jamaa ambaye alikuja hapa kwetu. Yaani namaanisha kwako aliyekuja hapa. Eti naye kanikazia, eti hataki kunisalimia. Sema umewapanga vizuri kweli yani. Sawa sawa, umeshinda. Si wewe lengo lako lilikuwa ushinde? Mimi nilikuwa navaa vibaya, nimekubali navaa vibaya. Umeshinda mama, eh?
Utanilaumu bure tu. Yaani kama leo umejionea hili, huko mbele utajionea mengi. Barnaba, we kijana ndo kuvaa utoto viatu kweli? Kuvaa kofia ya leza huo umri? Hebu angalia na hicho kimkanda chako kila siku unakivaa.
Sio hivyo. Kama ni kamba hizi mbona? Yaani hii kamba wewe ndo unachanganya. Hii kamba sio kwamba eti kapo kamoja tu aka, ziko mbili mle. Nachofanya mimi ni kubadilisha. Hata sio kwamba mimi ndo mchafu kiasi hicho eti nione kakamba kaka kamoja tu kila siku navaa kaka. Tuko tuwili, wewe uone kwamba tunatofautiana ni maua tu haya. Kale kana maua kama ya kakikaki aka, maua kama mekundu mekundu. Aya kakofia kakalezo umewahi kuona nimevaa? Si ndo nimevaa leo. Wewe umezoea unaona tu tukofia twingine, lakini leo nimesema nakupigia kidogo tofauti. Ukanipeleka huko mwapanga watu wako. Sawa Mona, okay sawa. Nimevaa vibaya ndio sawa. Wewe unataka mimi nivaaje labda? Yaani niweje?
Hata kama Barnaba hujui kuvaa, Barnaba upendezi. Yaani kuongozana na wewe napata shida sana. Yaani najitahidi tu kwa sababu sina namna, itabidi tu tuongozane.
Yaani hata kama wewe unataka nivaaje labda? Yaani nivae niweje ndio nionekane nimevaa sawa?
Kwa hiyo Barnaba, wewe leo unataka kuniambia mimi nikuelekeze jinsi ya kuvaa?
Sasa kwa sababu kiukweli mimi kule nimeaibika. Watu wote yani, watu wote. Wengine wanakaa na wadada wanacheka, wanafurahi. Alafu mimi yani unajua mpaka nijiona niko utupu pale.
Haya, hilo limeisha. Kwangu mimi mpiga picha. Si unajua sisi wapiga picha ni madesigner, waga tuna design pale wateja nini wanapendeza. Kwa hiyo hilo swala niachie mimi, limeisha. Nitakudesign hizo kodi, yani ukivaa, yes, unaonekana kweli mkaka.
Kwa hiyo na mimi nitapiga kodi alafu na mimi wale watoto nini wote watakuwa wanaaminia.
Yaani utapiga kodi za kupendeza.
Sawa. Lakini Mona Lisa, narudia tena. Mimi mwenzako nikivaa hivi najisikia nipo comfortable. Wewe unataka kwanza kunivalisha nguo zenu hizo. Nikifeli sitoacha kukulaumu. Yaani mimi nivae nguo zako hizo alafu watu wakanicheke huko. Mbona nitakulaumu sana. Nitakulaumu mshikaji wangu. Nitakulaumu, nitakulaumu, nitakulaumu.
Niachie mimi bwana, mimi ndo Mona Lisa, sijai kushindwa na kitu, hilo limeisha. Sasa hapa kilichobaki leo zamu yako ni kupika.
Masuala ya madiko diko. Na njaa kweli yani. Yaani usione tu ili gubu. Gubu lote hili ni njaa pia. Kule tumekula kakeki tu. Yaani tumboni huko kuko empty. Sema safi, ngoja niingie nikatengeneze mazingira.
Basi nenda, changamka basi utoe kitu tuweze kula.
Safi safi wewe hapa.
Karibu.
Asante. Pazuri kweli.
Asante. Hiki ndo chumba changu, lakini naishi na rafiki yangu.
Rafiki yako yuko wapi Mona? Mkaribishe. Si vibaya na anifahamu.
Sio rahisi mwanaume kuingilia faragha ya mwanaume mwenzie wakati anajua yupo na mazungumzo.
Yaani Mona unamaanisha Unaishi chumba kimoja na rafiki yako wa kiume.
Ndio.
Uko serious Mona?
Maxi, Barnaba ni mtu mzuri tu, hana shida, alafu isitoshe namfahamu muda mrefu.
Wewe Mona? Muda wote tu mnazungumza, mnaongea vinini nje baridi huku bwana.
Bado subiri kidogo.
Ndio huyo.
Ndio.
Mona, huwajui wanaume. Ipo siku huyu jamaa atatingwa. Atakubaka nakwambia. Sasa sikiza Mona. Huyu jamaa hataki kuendelea kukaa hapa. Umesikia? Hatakiwi kuendelea kukaa hapa. Kama shida ni rafiki, tayari ushapata. Mimi ni rafiki yako, inatosha. Rafiki wa kiume mwingine wa nini?
Fanyeni haraka.
Ni yule jamaa mnayefanya naye ofisi moja?
Ndio, ni yeye.
Anaonekana ana wivu sana. Sasa sikiliza. Anapiga kelele za nini huko nje? Kelele za nini? Mona, Mona, hamjamaliza. Wote huo ni wivu Mona. Kwa sababu anajua mimi niko humu ndani. Analeta wivu wa nini? Mona, Mona. Mona, sikiliza. Huyu jamaa unabidi umfukuze. Wakati mwingine mimi siwezi nikaja hapa, yeye yupo. Na ile leo kaanza chokochoko ndogo ndogo. Baadaye atatuletea ambush hapo nje. Sasa siku nyingine ni heri umwambie hata akacheze huko. Kama sio kucheza, mfukuze kabisa. Au fanye hivi Mona, wewe unakuja kwangu. Kwako sio mahali pazuri, wewe unakuja kwangu. Unaonaje? Mona, nakueleza kitu cha msingi. Mimi naondoka hapa. Lakini hutaki kuendelea kukaa naye hapa Mona. Mfukuze.
Mona, uliniambia kwamba wewe hauna tabia ya kuingiza wanaume kwenye chumba chako. Huyo ni nani? Alafu huyu jamaa si mteja wa picha huyo, siku mbili tu hapo kaja kupiga picha. Leo unamleta mpaka chumbani kwako. Unampenda? Hata kama unampenda sawa, utapenda watu wangapi? Pale ofisini wanakuja wateja wa kila aina. Niambie wateja wangapi utakuwa unaingiza mpaka chumbani kwako?
Barnaba, Max ni mgeni tu kama ulivyokuwa wewe. Alafu unaona wivu, si ndio? Yaani nimekaa ndani na mgeni muda wote unagonga gonga tu mlango, unamaanisha nini?
Hapana Mona, sina maana ya wivu, sina maana ya wivu Mona. Ilikuwa lazima mimi nijue usalama wako. Toka mmeingia na yule jamaa ndani mmekaa kimya. Sasa mimi nitajuaje kama uko salama? Alafu yule jamaa mwenyewe anaonekana ana nyodo sana, ametoka hapo mlangoni anaangalia mimi vibaya. Yaani anaangalia vibaya kwetu. Namaanisha kwako. Yaani anakuja afu yaani mimi sijampenda kabisa yule jamaa, sijampenda kiukweli.
Kweli nimeamini, wanaume wote mko sawa. Ulivyozungumza naye ndo kazungumza hivyo hivyo.
Ha? Kwa hiyo unamaanisha kwamba na yeye amekwambia kwamba hahitaji kuniona mimi hapa, si ndio? Ananichukia mimi eh? Nilijua jamaa anaonekana tu ana roho mbaya yule. Kwa hiyo sasa mimi nikiondoka hapa yeye ndo atafurahi. Siwezi kuondoka mimi. Yule jamaa sio mtu mzuri kabisa yani. Sio mtu mzuri Mona. Ndio maana mimi simpendi, yani sijampenda kabisa yule jamaa, sijampenda kabisa.
Sikiza nikwambie kitu. Mungu akijali anaweza akawa mchumba wangu.
Sawa, sawa Mona. Kama wewe umefikia huko kwamba unahisi kwamba yule jamaa ni mtu mzuri kwako, ila kwa Mungu mimi, yani mimi kama rafiki yako nakushauri, kabla hujafanya maamuzi kwa yule jamaa, mchunguze. Usimuone tu anapendeza, anavaa vizuri ukahisi kwamba ni mtu mzuri. Wanaazima nguo wale wapendezi, mradi wapate watoto wazuri. Ila mimi nakushauri yule sio mchumba mzuri kwako. Wewe mchumba gani anasema eti hapendi marafiki zako? Yaani hataki mimi niwepo hapa. Huyo mchumba gani sasa? Yeye katukuta hapa, ametukuta sisi hapa, anasema eti mimi yani mimi niondoke hapa. Huyo lengo lake ni kukugombanisha wewe na watu. Na huu ni mwanzo tu, atakugombanisha na mimi, atakugombanisha na watu wote ambao unajuana nao.
Una shida gani nambie rafiki? Unawaza nini nambie rafiki? Rafiki nambie nijue, nambie nambie nijue. Unawaza nini nambie rafiki? Una shida.
Kama kawaida yako. Napenda kweli nguo za kiume. Sema nzuri.
Barnaba, wewe si uliniambia unataka nikufundishe kuvaa, nikuelekeze jinsi ya kuvaa ili upendeze. Hizi nguo ni zako, nimekununulia wewe.
Mona. Yaani unamaanisha kwamba hizi nguo ni kwa ajili yangu mimi?
Yeah.
Wacha we. We Mona. Ujue nguo za gharama sana hizi yani. Ko lakini Mona, ujue umekuwa mwema sana kwangu. Alafu mimi hakuna kitu chochote nilichokifanya kwako.
Barnaba, usijali. Nimetumia pesa kidogo sana. Hata usijali.
Yaani ujue mimi ungenipa mimi hela ulionunulia hizi nguo. Ningenunua nguo zangu nyingi. Alafu mpya kabisa hizi yani, mpya. Mona we.
Sasa inatakiwa uvae hii kofia na hii koti ya blue. Yaani vaa haraka, inatakiwa tutoke.
Hapo sasa naonekanaje?
Hapo unaonekana yani umependeza sana, yani umekuwa na muonekano mpya.
Wacha we.
Yaani siku hizi vijana wenzako ndo wanavaa kama hivi.
Sijui hata niseme nini zaidi ya kusema asante sana, nashukuru. Ujue hizi ni nguo za gharama sana.
Umeiona hii? Hii inaitwa smartwatch. Kwa hiyo ukishapendeza, ukishaini kama hivyo, unakuja kuvalia saa kama hii hapa.
Yaani na hiyo sani kwa ajili yangu mimi.
Ya kwako nimekununulia.
Hapo sasa kama hizi ndo alivaa yule jamaa yule siku ile kule. Jamani jamani jamani, Mona asante, asante. Yaani mpaka ujue natamani ile siku ijirudie. Yaani nivae na mimi nimependeza, nifike pale. Maana jamaa aliniangalia vibaya sana yani.
Sasa hiyo matumizi yake sio kuvaa tu. Una connect pamoja na simu yako, unakuwa unapokea kupitia saa.
Mona, maisha ya kisasa.
Kwa hiyo yaani sasa inatakiwa uwe mjanja, uchangamke.
Una shida gani nambie rafiki? Unawaza nini nambie rafiki? Rafiki nambie nijue.
Mona, ujue wewe ni rafiki yangu na nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Wewe ndio umenifundisha jinsi ya kuvaa, lakini pia unanifundisha vitu vingi kuhusu maisha. Kuna kitu kimoja ambacho najiuliza sana. Kama wewe utakuwa na mwanaume, huyo mwanaume atakuwa na bahati kubwa sana. Lakini ninachohitaji kujua ni kuhusu Isaac. Maana mara ya mwisho nilipoongea kuhusu Isaac, ulionekana hutaki kabisa kuzungumza kuhusu habari za Isaac. Kuna tatizo?
Barnaba, sipendi sana kumwongelea Isaac. Yaani sawa. Kwa kuwa umeniuliza, sina budi ya kuelezea.
Kuanzia leo tusijuane.
Usiniambie na huyo mwanamke katoka humo ndani. Wewe ni mwanaume gani usiokuwa na heshima wala adabu? Unakaa kwenye chumba changu mimi bado unaletea wanawake ndani? Sawa, uniheshimu. Basi niambie wewe ni nani? Nataka kujua wewe ni nani. Kazi yako ni kushona viatu. Lakini mbona humu ndani unamiliki pesa nyingi sana?
Paula mpenzi wangu, mbona nilishakueleza kuwa wewe kazi yako ni natakiwa uvae, upendeze, upike, au mambo mengine achana nayo. Lakini sababu ya kuleta wanawake huenda ni wewe, kwa sababu umenipa likizo muda mrefu sana.
Ni muongo, ni muongo, unanidanganya Isaac, unanidanganya, ni muongo, unanidanganya, niache, ni muongo.
Tulia basi, tulia, tulia basi, tulia kwanza. Ni kweli mimi sio Isaac, lakini pia nasikitika sitokuambia mimi ni nani, kwa sababu watu kama sisi haitaki tujulikane sisi ni wakina nani. Sijai kuwa mkweli kwako tangu siku ya kwanza tunakutana. Asante kwa wema wako, ila nisingependa uendelee kufuatilia kujua mimi ni nani.
Isaac, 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 Isaac. Naomba unisamehe kama nimekukosea.
Hebu niambie, hapo nani ana makosa?
Kwa hapo wewe hauna makosa. Nadhani halikuwa chaguo sahihi kwako. Lakini pia nadhani Isaac atakuwa anajutia sana kupoteza mwanamke kama wewe. Karibu, karibu.
Karibu Lecho.
Asante.
Karibu, karibu.
Nimekuja kupiga picha.
Okay, sawa. Barnaba, mpige.
Ah, okay. Mimi. Sawa. Unahitaji picha ngapi?
Tatu tu.
Ah, sawa sawa.
We mkaka ni mgeni hapa eh?
Ah, hapana, nina mwezi mmoja sasa.
Ndiyo, mwezi mmoja ni mgeni kwa sababu mimi napigaga picha hapa sijawahi kukuta kabla.
Ah, karibu, karibu sana.
Asante. Umpendeza?
Asante.
Nipige picha zangu vizuri.
Ah, usijali, usijali, kutoka picha nzuri utafurahi. Okay, tunaanza kupiga. Sawa sawa. Yeah. Safi. Haya, pozi lingine kidogo, mguu utaweka mbele, alafu unashikilia hapo. Yes. Tabasamu, safi. Napiga. Safi, ya, zimetoka vizuri.
Naomba utanitumia picha zangu kwa namba yako.
Ah, lakini ipo namba ya ofisi hapa.
Hapana, nataka namba yako kwa sababu nitarudi wakati mwingine kwa nitakupigia.
Ah, okay. Ah, sawa, haina tatizo, unaweza ukaandika tu namba yako. Ah, okay.
Naitwa Lecho.
Unawaza nini rafiki niambie, una shida gani rafiki niambie, rafiki niambie, niambie, niambie nijue. Unawaza nini rafiki niambie, una shida gani rafiki niambie, rafiki niambie, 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 niambie nijue.
Umeona? Umeona? Angalia. Huyu mdada ambaye nilimpiga picha muda ule.
Rachel,
Nimemtumia picha zake vizuri tu, anaanza kusema, anatuma message eti ananipenda.
mimi si nilikwambia wewe.
Badilisha muonekano. Umekaa pale ofisini mwezi mzima, ushakupata message kama hiyo?
Kwa hiyo Mona, unataka kuniambia kwamba mimi nilikuwa nikivaa zile nguo na wakera sana?
Yaani ulikuwa unakera sana tu. Sio mimi tu, bali wasichana wengi ulikuwa unawakera.
Da, kiukweli sijui nyewe wanawake huwa mnataka nini. Yaani nguo tu. Yaani imebadilisha nguo tu ndio imekuwa sababu ya mtu kunipenda. Anatuma message huko hatari. Na iti sasa angejua kwamba mtu ambaye anamtumia message angenikuta ndo navaa zile nguo enzi zangu.
Mimi nikwambia huo ndo mwanzo, nao ya ndo wachumba wenyewe sasa.
Alafu samahani kidogo, kuna kitu hapa nataka unielekeze kwenye hii picha. Kwa sababu nimeweka vizuri tu, lakini kila nikiwa nataka kuinanilii naona kama inagoma. Hii hapa nikiingiza hapa hii naziingiza hizi lakini haziingii hapa. Kwa nataka unielekeze kitu.
Na hiyo picha itakiwa
Ah, imezidi. Sasa alikuwa naiangalia.
Halo.
Mona Lisa upo wapi wewe? Mimi niko nyumbani hapa mpaka sasa hivi hujarudi?
Nipo kwa Maxi.
Ah, ndio upo huko. Kwa hiyo utalala huko huko.
Ah, bado sina uhakika kama nitalala au nitarudi.
Haya, sawa. Uwe makini basi.
Haya sawa, asante.
Unamwogopa?
Hapana. Mi hata simhofii. Maxi, mi nishakwambia Barnaba ni rafiki yangu tu.
Sasa ni kwa nini unahitaji kulala hapa?
Sawa. Kama unahitaji mi nilale hapa, nitalala. Lakini hatuwezi kulala pamoja. Labda mi nilale kitandani, alafu wewe ulale chini.
Mona, mimi na wewe si tupo kwenye mahusiano? Sasa haiwezekani vipi tusilale pamoja?
Max, mi naona mapema sana.
Haya sawa, utalala kitandani, mimi nitalala kwenye kochi. Ni mapema. Sawa, ni mapema.
Haya sawa. Max, huwaga unalala bila kusali?
Unajua mimi siona tofauti kati ya sisi tusiosali na wanaosali. Naona sawa watu wote tunaamka asubuhi, lakini naona wale wanaosali huwa wanatubu dhambi zao. Kwa hiyo huwa sisali kwa sababu nahisi sina dhambi.
Haya sawa. Usiku mwema.
Mambo Mona Lisa. Napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa wema wako. Umekuwa mtu muhimu sana kwangu tangu siku ya kwanza nilipokufahamu. Napenda kukuona ukiwa na furaha siku zote. Hivyo basi nisingependa niwe chanzo cha kukatisha furaha yako.
Najua umepata rafiki ambaye kwako ni zaidi ya rafiki.
Najua umepata rafiki ambaye kwako ni zaidi ya rafiki.
Hivyo nimeamua kwenda kupanga chumba changu ili uwe na uhuru na ili huyo rafiki yako asije kunichukia mimi tena.
Hivyo nimeamua kwenda kupanga chumba changu ili uwe na uhuru na ili huyo rafiki yako asije kunichukia mimi tena.
Asante kwa wema wako, sina cha kukulipa zaidi ya shukrani.
Asante kwa wema wako, sina cha kukulipa zaidi ya shukrani.
Pokea zawadi hiyo ndogo ya pressure cooker.
Pokea zawadi hiyo ndogo ya presha kuka.
Najua ilikuwa ni moja ya malengo yako ya kuyatimiza ndani ya mwaka huu.
Najua ilikuwa ni moja ya malengo yako ya kuyatimiza ndani ya mwaka huu.
Nilitamani sana nikununulie na friji, lakini pesa yangu haikutosha.
Nilitamani sana nikununulie na friji, lakini pesa yangu haikutosha.
Lakini pia napenda kukuambia kwamba nimepata kazi kwenye mabasi, na safari hii nitakuwa nafanya kazi kwenye mabasi yanayoenda mikoani.
Lakini pia napenda kukuambia kwamba nimepata kazi kwenye mabasi, na safari hii nitakuwa nafanya kazi kwenye mabasi yanayoenda mikoani.
Hii haina maana ya kwamba urafiki kati yetu utakuwa umevunjika.
Hii haina maana ya kwamba urafiki kati yetu utakuwa umevunjika.
Hapana.
Hapana.
Wakati wowote utakaponihitaji, basi nipigie simu nami nitafika.
Wakati wowote utakaponihitaji, basi nipigie simu nami nitafika.
Karibu sana Mona Lisa.
Karibu sana. Jue unawaza nini rafiki niambie, una shida gani rafiki niambie, rafiki niambie, niambie, niambie nijue. Unawaza nini rafiki niambie, una shida gani rafiki niambie, rafiki niambie, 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 niambie nijue. Ooh, oh, niambie, niambie nijue.
Halo, Mona vipi?
Samahani, ulikuja jana nyumbani kwangu?
Ah, ya.
Okay. Asante. Samahani, lakini ulijuaje kama mimi nahitaji pressure cooker afu pia napenda?
Niliweza kulijua hilo baada ya kusoma kwenye dayari yako.
Unaonekana bado upo kitandani.
Simu yako ndio imeniamsha hapa.
Haya, sawa, asante.
Karibu sana. Haya, sawa.
Una shida gani niambie rafiki, unawaza nini niambie rafiki, rafiki niambie nijue, niambie, niambie nijue. Unawaza
Mona Lisa, karibu sana. Hapa ndo ninapoishi kwa sasa hivi. Kwa hiyo jisikie upo nyumbani.
Nashukuru kupafahamu, nimepapenda, chumba kizuri kimependeza. Lakini Barnaba, mbona naona kama pesa zote umewekeza katika kununua vitu vya ndani? Umenunua kitanda kizuri, TV, redio. Barnaba, umebakiza akiba kweli?
Nadhani nimefanya hivyo kwa ajili ya kwenda na kasi yako. Ujue mbona umenibadilisha sana. Mwanzoni mimi nilikuwa mtu fulani napenda vitu vya bei rahisi, lakini sasa hivi nataka kwenda na kasi yako. Haiwezekani nikaa navaa vizuri napendeza kwa watu, alafu anakuja chumbani kwangu anakuta nalala sehemu mbaya.
Sawa, ni kitu kizuri, lakini pia kuweka akiba pia ni jambo zuri. Barnaba, kumbuka kuna kesho unaweza ukakwama. Akiba ni kitu kizuri.
Nakuelewa vizuri sana. Ujue wewe umekuwa rafiki yangu mzuri, wewe unanishauri mambo mazuri siku zote. Ya, ndalifanyia kazi hilo, kwa hiyo usio na wasiwasi. Vipi unalala?
We, mimi nilale hapa chini? We, hapana.
Hapana, sasa mimi siwezi kuruhusu ukalala chini. Utachagua unalala kwenye kochi au unalala kitandani. Ukilala kwenye kochi mimi nitalala kitandani. Kama utalala kitandani basi mimi nitalala kwenye kochi.
Aya, sawa. Lakini kwa leo siwezi kulala. Naomba niondoke niende nyumbani kwa sababu nyumbani mazingira sijaacha vizuri. Si unajua usalama tena. Sikujipanga mimi kuja kulala leo.
Na sawa, hakuna tatizo. Mimi nitafurahi sana siku moja ukija kulala kwangu, angalau na wewe utie baraka.
Sawa, nitakuja kulala kwa wakati mwingine.
Una shida gani niambie rafiki, unawaza nini niambie rafiki, rafiki niambie nijue, niambie, niambie.
Mona, mpaka lini tutaendelea kulala kila mtu peke yake?
Maxi, kwani una haraka gani jamani? Mimi kwa saizi umri ambao umefikia, sihitaji kabisa nipate mwanaume wa kunichezea.
Yaani kwa saizi mimi nahitaji nipate mwanaume wa kuanzisha naye familia.
Niko tayari kwa kila kitu. Ndoa ukihitaji hata kesho tutafunga tu, kwa sababu mimi nakuhitaji.
Sawa, ni vizuri, lakini hilo swala pia nalo linahitaji muda.
Sawa, kama inahitaji muda, wacha tusubiri. Kama kaida yangu kwenye kochi, nitaendelea kukusubiri Mona. Halo? Hapo kati eh? Basi dakika 5 hapo ni. Chapu tu nachukua boda hapa. Fresh. Mona. Nilikuwa naomba ruhusa nifike kuona na mchizi hapo kati. Tunaongea mambo mawili matatu hivi ya kuingiza pesa. Narudi na wahi chap dakika 5 tu.
Sawa, haina shida.
Sawa, nakubali.
Usichelewe basi.
Naona unapenda mwenyewe masuala ya TikTok haya.
Mambo yangu haya.
Vizuri, sio mbaya. Lecho, ujue mimi sina mpango wa kukuchezea wewe. Yaani kusema ukweli kabisa mimi nina malengo, tena nina malengo makubwa sana na wewe. Kikubwa tu kama tutaenda sawa. Kwa sababu mimi ndoto yangu kubwa nahitaji kuwa na watoto wanne. Wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike, wa kiume, wa kike. Lakini mipango ya Mungu, si unajua mambo ya Mungu, inawezekana akaanza wa kike, yote ni sawa tu.
Barnaba, kama una mpango wa kunioa kwa sababu ya kuzaa, mimi sipo tayari. Lakini kama una mpango wa kunioa kwa sababu ya kuishi na mimi, nipo tayari. Sipo tayari kuzaa.
Sasa Lecho, ukizungumza hivyo unamaanisha kwamba kama wewe huwezi ukanizalia mimi, ina maana nitafute mwanamke mwingine?
Utakuwa hujanipenda, lakini kama umenipenda huwezi kufanya hivyo. Huoni kama nikizaa nitaharibu mwili wangu? Hivi wewe unioni? Mimi nataka matumbo ya uzazi saizi.
Mimi sina maana kwamba nataka nikuzalishe wewe na kukuacha. Hapana. Mimi nataka mimi na wewe tunakuwa mwili mmoja. Mimi nakuwa
Barnaba, nimekwambia sipo tayari kuzaa kwa sasa. Hivi wewe ujiulize. Ujiulize kwa nini wanawake wengi hawazai mapema. Hebu muangalie yule Mona. Hana mtoto. Unataka mimi niharibu mwili wangu?
sawa, kwa kuwa umesema hivyo.
Hivi mimi ningekuwa nimezaa ungenipenda wewe? Au ungenikuta hivi nilivyo?
Ndio maana nilikuwa nasema kwamba unakuwa mke wangu. Yaani wewe unakuwa mke wangu mimi. Sasa kama wewe ni mke wangu, kwa nini usizae?
Kama imeshindikana mimi kuwa mke wako mpaka nizae na wewe, tufanye imeshindikana. Lakini mimi sipo tayari kuzaa, ni uharibu mwili wangu. Watu tunajali miili yetu.
Sawa, naona. Sawa basi, haina tatizo. Unaweza ukaenda kulala kitandani, mimi nahitaji kulala sasa.
Hivi Barnaba, mimi na wewe tuna mahusiano. Kwa nini kila siku unataka tutengane kwenye kulala?
Sawa, mimi na wewe tuna mahusiano. Wewe hapa sasa hivi si umekataa kabisa kwamba huhitaji kuzaa na mimi. Huhitaji mimi niwe mume wako. Sawa. Sasa nawezaje kulala na wewe? Isitoshe mimi naogopa sana kukuzoea, kwa sababu nitakuzoea afu mwisho wa siku utakuja kuniacha. Nitapata maumivu, nitaumia, kwa sababu kinachoumiza watu wengi sana ni mazoea.
Barnaba, unaishi kwenye ulimwengu wa zamani sana. Sio mbaya, nitalala.
Nadhani itakuwa vizuri kama tutasali kabla ya kulala. Basi mama, usikasirike. Nitasali kwa niaba yako, usijali eh?
Asante Mwenyezi Mungu, tunashukuru kwa siku hii tena ambayo imekupendeza machoni pako. Asante kwa kutulinda mpaka sasa hivi tunapokwenda kwenye vitanda vyetu. Tunaomba ukapate kutukumbusha, tunajua kuna mengi tumekukosea. Tukumbushe ili tuweze kuyaungama na utusamee katika yote pale ambapo tumekwenda tofauti nawe Mungu. Tazama wakati huu tunapokwenda kulala Bwana, tunaomba ukapate kutulinda kwa nguvu na neema zako. Lakini katika yote naomba ukapate kumkumbuka sana Lecho rafiki yangu. Ukapate kumkumbuka, akapate kukutambua kwamba wewe ni Mungu, lakini pia akapate kukukumbuka katika njia anazozipita. Mbariki na Mona huko aliko, ukapate kumfunika, malaika zako akapate kuwa pamoja naye mpaka kutakapokwenda kuwa asubuhi. Nikiomba haya na yakabidhi mikononi mwako. Amen.
Una shida gani nambie rafiki? Unawaza nini nambie rafiki? Rafiki nambie nijue, nambie, nambie nijue. Unawaza nini nambie rafiki? Una shida gani nambie rafiki? Rafiki nambie nijue, nambie, nambie nijue. Unawaza nini rafiki nambie? Una shida gani?
Tulicheza labda shida ni nini kanimwaga namtazama mama yangu anawazaga, naye pia dada yangu anaulizaga, yani wote ndugu zangu wanakujuaga, ona mpenzi wangu unanitesa.
Unajua nini ba mdogo? Nilipoiona tu simu yako nikajua msaada huu hapa. Kuna vitu vinachanganya, yani nilikuwa bored. Hivi inawezekanaje mwanamke anakuja kwako, yani kwenye chumba chako, alafu yeye anataka alale kitandani, wewe ulale kwenye kiti, yani kochi? Hicho kitu kinaniumiza kichwa.
Mwanamke anakupangia masharti, amekuja kwenye nyumba yako, anakupangia masharti ulale chini, yeye alale kitandani. Achana na hayo mambo. Kunywa pombe. Huu umri ni wa kunywa pombe. Hivi huwezi kufua wewe?
Naweza kufua
Kupika huwezi?
vyote, naweza.
Na hata ukishindwa hayo yote, kuna dry cleaner, kuna restaurant, ni pesa yako tu. Tafuta pesa, kunywa pombe. Umeelewa? Acha ujinga.
Ba mdogo, kuna kitu hapo umekiongeza katika kichwa changu. Kwa sababu wakati natoka mara kwanza kweli akili ilikuwa yule mwanamke, naona ndo mwanamke, kwa sababu anasema tujitunze, tujilinde, lakini akili kuna kitu umekiongeza. Sasa siwezi nikaendelea mimi kulala eti kwenye kochi, yeye akawa analala kitandani.
Hebu muongeze nyingine. Sasa sikiliza. Umefanya jambo la maana sana.
Nikiagiza supu naletewa bamia. Hey, hey, mama, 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 hey, hey. Shida moja mama, mama, hey, hey.
Mbona wewe mwanamke umelala tu, umejiachia mwenyewe, yani uwazi upo kwa nani? Wala fikiri. Ujue kuna kitu fulani ambacho mimi sikielewi kabisa, sikielewi. Inawezekanaje mtu ndani kwangu, kitanda changu, silali kitandani, eti nalala kwenye kochi, kwenye kochi? Wewe utaweza? Hapo nishajua, nimeelewa. Wewe unakataa kulala na mimi kwa sababu yule jamaa yule Anavaa makamba kamba muda wote, makamba kamba. Tazani enga enga yeye enga. Sikiliza sasa, sikiliza. Leo utachagua, si huwa mnasema kushuka kunyoa. Sasa hiyo sijali, hata nikitapika kwangu. Naweza. No. Mimi kitandani, wewe kwenye kochi. Lakini hapo wewe nenda kasemelee, nenda kamwambie jamaa yako mwemikana. Yule sio jamaa yako, yaani ninavyojua kabisa nyinyi kuna wakati mnanizungu, mnanizungu. Naelewa hilo lazima. Mimi kwenye kochi, kwenye kochi. Kama kwenye kochi patamu, njoo lale na wewe. Lala kwenye kochi, mimi nalale kitandani. Kama tu wote tulale hapo. Kama ngusimulie. Wewe unataka ndoa. Sasa hii ni siri. Jana kuna mtu amekuja. Wewe jana hakuja. Alikuja hapa eti. Tukalala wote. Yeye hataki ndoa. Wewe ndoa. Ndoa. Kuanzia leo, kama unataka mimi nikuoe, wewe ndio kuolewa. Kama unataka nikuoe, kamfukuze wewe jamaa anayevaa. Muda wote utadhani amebembea, bembea. Mfukuze. Mtoe kabisa hapo ndo sema sasa Max nioe. Hata pale ofisini kwako sitaki kumuona. Eti, oh, nikuoe hapo unakaa na mwanaume unakaa kwa unaolewa na wawili. Mmewahi kuona wapi? Mnaharibu hadi vitabu vya dini, mnasema tusali. Msali sisali na nalala. Kama nikilala kesho nisipoamka nitasali.
Maxi, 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 Max, mimi naenda.
Imekuwaje sasa mimi nipo kitandani?
Max, uliamua kunifukuza kitandani ukaniambia nilale kwenye kiti.
Mbona mimi
Ndiyo wewe.
kwani kuna kitu nimefanya kibaya jana?
Max, nilikuwa sikufahamu ila nashukuru kuanzia leo nimeshakufahamu wewe ni mtu aina gani.
Nisikize, unajua inawezekana jana nilipitiwa. Mi hakuna kitu ninachokumbuka, lakini mbona hayakuwa makubaliano yetu mimi kulala kitandani, wewe ulale kwenye kochi?
Max, kuanzia leo usinitafute tena mpaka utakapobadilika.
Mona,
Naenda.
Mona,
Una shida gani nambie rafiki? Unawaza nini nambie rafiki? Rafiki nambie nijue, nambie, nambie nijue. Unawaza nini nambie Una shida gani nambie rafiki?
Lameki, Lameki. Baba mdogo akikuita yeye ni tungi.
Rafiki nambie nijue, nambie, nambie nijue. Unawaza nini rafiki nambie? Una shida
Mona Lisa, naona umetulia mwenyewe.
Karibu. Karibu, naona leo umeamua kuja kunitembelea.
Bwana, nimekuta nimekaa nyumbani huko kuna boa, yani kumepoa. Nikajikuta nimekumiss, nikasema da, ngoja nifike kwa Mona Lisa kidogo nikapige pige story.
Sawa, lakini si utalala?
Hapana. Nadhani tutapiga story muda kama utaenda basi mimi nitarudi nyumbani kulala.
Kweli saizi huwezi kulala kwangu, kwa sababu wewe unamiliki chumba kizuri, kitanda kizuri, huwezi kuja kwangu kulala chini tena.
Hapana Mona, sijajua kwa nini nazungumza hivyo, lakini sina maana mbaya. Na acha nivunje ratiba zangu zote za leo ili kukuonyesha kwamba mimi sijabadilika kufikia kiasi hicho. Leo nitalala hapa.
Sawa. Barnaba, mi sidhani kama ni sahihi wewe kulala hapo, sababu kwa saizi una kitanda kizuri, unaweza ukaenda ukalala tu kwako.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi nina kitanda kizuri ambacho naweza nikalala. Lakini hii haina maana kwamba nisahau nilipotoka. Mona, kumbuka nilikwambia kwamba mimi ni mwanaume, naishi sehemu yoyote na wanaume wote tunatakiwa kuwa hivyo. Natakiwa kuishi sehemu yoyote. Lakini kitu kimoja ambacho mimi siwezi kukisahau ni kuhusu wema wako. Ujue wewe ni mwanamke ambaye umenifundisha vitu vingi sana. Mwanzoni wakati napitia wakati mgumu, niliamini washikaji, marafiki zangu wanaweza kunisaidia. Lakini hawakuweza kufanya hivyo. Yaani wengi nilipoenda kwao nilikuwa ni kama mzigo. Lakini kwa kweli ilikuwa tofauti sana, kwa sababu baada ya kuja kwako ukanipokea. Isitoshe hivyo tu, ukanipa samaki, lakini pia ukanifundisha kuvua samaki. Kwa hiyo tu mimi najivunia kuwa na rafiki kama wewe. Labda nipende kusema kwamba nikiwatoa wazazi wangu, basi wewe nakupa nafasi ya kwanza kwenye maisha yangu.
Sawa, nashukuru kwa kunipa nafasi hiyo. Vipi kuhusu mahusiano yako?
Kama atakubali nitamuoa. Vipi kuhusu wewe?
Kuhusu mimi, mwanaume ambaye anatakiwa kunioa, sidhani kama anajua kama anatakiwa kunioa.
Huyu jamaa ambaye alikuwa anakuja hapa? Sikia, wewe niambie, nipe ruhusa yako. Ukiniambia tu mimi naenda kumwambia. Kwa sababu wanaume wanakuwa na mambo ya ajabu sana. Alikuwa anakuja hapa mimi nakaa nje kwa sababu nyie muongee, alafu leo yeye anataka kufanya mambo ya ajabu. Sikia Mona, wewe niambie, mimi naenda kumwambia sasa hivi, naenda kumwambia. Na asilete habari za urafiki. Yule sio rafiki yako, mimi tu ndo rafiki yako. Yule hawezi kuwa rafiki yako. Yule ndo inatakiwa kuoe wewe.
Yaani ukweli kama nilivyosema, mwanaume ambaye anatakiwa kunioa hajui kama anatakiwa kunioa.
Mona, sikia. Kama ni yule jamaa bila kupiga piga kona, yaani mimi simkwepeshi, naenda kumwambia moja kwa moja. Kwa hiyo wewe kuhusu hata usijali, mimi naenda kumwambia.
Barnaba, mimi nimechoka. Sali tuweze kulala.
Sawa? Sawa, tunaweza tukalala kama unahitaji kulala, haina shida. Asante Mwenyezi Mungu, tunashukuru kwa siku nzima ya leo. Tazama wakati huu tunakwenda kulala, tunaomba ukapate kutufunika, malaika wako akapate kuwa pamoja nasi mpaka kutakapokwenda kukucha.
Tunajikabidhi mikononi mwako, tunajua wewe ndio Mungu mwenye kujua njia zetu na mapito yetu, na wewe ndio mlinzi wetu. Tunajikabidhi kwenye mikono yako tukiomba haya machache. Amen.
Amen. Barnaba, kama ukihisi hapo chini pana kuminya, unaweza ukaja ukalala kitandani.
Hapana, hapana, siwezi kufanya hivyo. Nikifanya hivyo ndio nimevunja kiapo changu. Nadhani unakumbuka vizuri yule jamaa alikwambia kwamba sisi wanaume wote tuna tamaa. Sasa mimi nahitaji kuwa mwanaume wa tofauti na wanaume wengine wote. Usiku mwema. Haya, sawa, usiku mwema. Recho, ujue wewe ni rafiki yangu, lakini muda wako mwingi sana wewe unautumia kwa mtandaoni, muda mwingi uko busy na simu, hautaki hata kuzungumza na mimi. Recho, Recho, sinazungumza na wewe lakini.
Barnaba, naomba simu yangu.
Yaani Recho, haiwezekani mimi muda wote nazungumza na wewe uko busy na simu. Sasa hii ina maana gani? Mimi ndo rafiki yako, niko hapa, zungumza na mimi basi. Nahitaji usikivu wako, nisikilize basi ninavyozungumza. Hata kunisikiza unisikilize, wewe busy tuna hichi kisimu.
Hivi aliyekwambia mimi sikusikilizi nani? Nimesikia kila kitu ulichokuwa unakiongea.
Hata kama Recho, ujue mimi ninachokijua, mtu mpweke ndo anakuwa busy na simu kwa sababu ya kujifariji, kutafuta faraja. Lakini wewe uko na mimi hapa, tuko pamoja. Inabidi tukae tuzungumze, tubadilishane mawazo, uniambie hiki bana, fanya hivi hapa, fanya hivi hapa, fanya hivi. Lakini wewe muda wote uko busy na simu, muda wote wewe mtandaoni.
Naomba simu yangu. Barnaba, umekasirika?
Wanawake unajua kuna muda unafika mnakera sana, basi tu.
Bwana, usikasirike. Afu mimi sijui haya mambo ya uchumba, na ndio maana unakuta muda mwingi sana nipo na simu yangu.
Unajua hata rafiki yangu Mona hakuaga hivyo yani. Hayupo hivyo kabisa Mona. Yaani Mona hayupo hivyo.
Mona? Yaani upo na mimi unamzungumzia Mona, unampenda?
Hapana. Sasa mimi sina maana hiyo. Mona ni rafiki yangu. Ni mwanamke ambaye tunakaa na nishauri bana, hapa fanya hivi, fanya hivi. Yaani unavyoona maisha yangu mpaka nimefika hivi leo nilivyo, ni kwa sababu yule mwanamke alikuwa yani napokosea ananiambia hapo unakosea, fanya hivi. Nikifanya hivi bwana, fanya hivi, fanya hivi, fanya. Tunakaa tunazungumza, tunapeana muda wa kushauriana.
Sasa si umuoe?
Sasa yule rafiki yangu, yani rafiki yangu, kwa hiyo kumuoa inakuwa ngumu. Lakini kiukweli kwenye maisha yangu hata mimi natamani ningepata mwanamke kama yeye.
Ina maana sasa mimi sio mwanamke, ila Mona ndo mwanamke. Nenda.
Sasa huko Recho unakuwa umefika mbali. Mimi sina maana, yani mimi sijamaanisha hivyo.
Wewe umaanisha nini?
Nipe muda tusikilizane, tuongee. Nahitaji muda wako.
Barnaba, wewe unapaswa kunielekeza mimi, nimeshakuelekeza kwamba muda mwingi nilikuwa nautumia kwenye simu. Maneno gani hayo unaongea?
Amekubali kuwa na mimi. Na hivi sasa hivi ninavyozungumza na wewe, nahitaji kwenda kumvisha pete. Recho, nilikuwa na mpango wa kuvisha pete. Vipi, upo tayari?
Ndiyo, nipo tayari. Pete ya uchumba.
Ya, pete ya uchumba.
Sawa, lakini sio kwa masuala yako ya kuzaa.
Wow, pete. Hongera Barnaba, umefikia hatua nzuri.
Asante. Lakini kuna vitu ambavyo najiuliza sana. Hivi kwa nini nyinyi wanawake huwa hampendi kuwa na familia? Yaani namaanisha kuzaa. Na tukiuliza kwa nini mnasema mnaogopa kuharibu miili yenu. Au na wewe Mona haujazaa kwa sababu unaogopa kuharibu mwili wako?
Barnaba, mimi sijazaa kwa sababu sina mwanaume wa kuzaa naye.
Kivipi wakati mimi najua wewe na Max mpo kwenye mahusiano?
Max sio aina ya mwanaume ambaye mimi namhitaji.
Unamaanisha nini Mona? Ujue mwanzoni mimi nilikuwa nakaa na wewe hapa. Kwa hiyo Max alikuwa akija hapa mimi nilikuwa najisikia vibaya. Lakini sasa hivi mimi nakaa nyumbani kwangu. Kwa hiyo hata Max akija mwambie awe anakuja awe huru.
Yaani huwezi kuamini Max ni mbinafsi sana. Hivi Barnaba, utajisikiaje leo mimi hivi naolewa na Max, alafu ndo unakuwa mwisho wa urafiki wetu na hatuwezi kuonana wala hata kuwasiliana kwa simu? Yaani Max hapendi kabisa mimi niwe karibu yako.
Mona, kuna kitu nadhani utakuwa hujaelewa. Ndoa haina maana ya kwamba watu wa karibu yako hautowasiliana nao. Marafiki watabaki kuwa marafiki, ndugu zako watabaki kuwa ndugu zako, na mume atabaki kuwa mume. Mimi nadhani hapo itakuwa wewe na Max hamjaelewana.
Max ni mbinafsi kama nilivyokuambia, na huwezi kuamini. Nimeamua tu nimwache.
Mona, ujue ndoto yako kubwa wewe ilikuwa ni kuwa na mume, kuwa na familia. Kama tatizo ni mimi kuwa karibu na wewe, mimi ndaondoka, ndaenda mbali. Ndaendelea na maisha yangu kwa sababu sasa hivi mimi mwenyewe ndo naenda kwa Lecho. Kwa hiyo mimi sidhani kama kutakuwa kuna tatizo.
Barnaba, kwako ni rahisi kiasi hicho?
Ningeomba tuachane na hiyo mada. Kama tutazidi kuzungumza kuhusu hiyo mada, nadhani utakasirika. Kama nilivyokuambia, Lecho amekubali. Kwa hiyo nahitaji kumvisha pete. Ningependa na wewe uwepo pale.
Unaweza ukaenda tu, mimi leo sijisikii kutoka.
Sawa rafiki yangu, sio mbaya. Japo nilitamani uwepo, lakini sio mbaya. Acha basi mimi niende. Mona Lisa. Mona.
Una shida gani niambie rafiki, unawaza nini niambie rafiki, rafiki niambie nijue, niambie, niambie nijue.
Mona Lisa.
Unawaza nini rafiki niambie, una shida gani rafiki niambie, rafiki niambie, niambie, niambie nijue.
Kwa nini unalia?
Unawaza nini rafiki niambie, una shida gani rafiki niambie.
Una wivu?
Sio.
Basi kama kuna tatizo lolote naomba uniambie.
Barnaba, mimi najua ukiwa karibu na Lecho hatuwezi kuwa karibu tena. Atakuwa ndo kila kitu kwako. Urafiki wetu utakuwa umeisha. Barnaba, unaweza ukaenda tu, mimi niko sawa. Uwe na amani. Niko sawa, nenda tu.
Siendi tena. Kwa sababu mwanamke anayetakiwa kumuoa hajui kama anatakiwa kumuoa.
Barnaba, unamaanisha nini?
Nakumbuka ulisema kwamba mwanaume anayetakiwa kukuoa hajui kama anatakiwa kukuoa. Lakini sasa hivi yule mwanaume ambaye alikuwa hajui anajua kwamba anatakiwa kukuoa wewe.
Barnaba, una uhakika na hiki unachokifanya?
Tafadhali kubali. Mona, wewe ndo mwanamke pekee ambaye umekuwa ukinipa furaha. Kupitia wewe nimejifunza mambo mengi sana.
Siwezi kuendelea kuudanganya moyo wangu. Kwa nini nilikuwa na wivu juu yako? Ni kwa sababu nakupenda. Mona, najua hata wewe unanipenda mimi, na ndio maana una wivu. Sasa kuna haja gani ya kuendelea kuutesa moyo wangu wakati wewe upo? Tafadhali Mona, nahitaji kuwa na wewe.
Una shida gani rafiki? Niambie, rafiki niambie, niambie, niambie nijue. Unawaza nini rafiki? Niambie. Una shida gani rafiki? Niambie, rafiki niambie, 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 niambie nijue. Ooh, oh, niambie, niambie nijue.
Mona, ndo nini hichi sasa?
Maxi, mimi si nilikwambia mimi na wewe tumeachana?
Mona, sio kirahisi hivyo. Usi rafiki yako. Kwa hiyo umeamua kupata gari uliyotengeneza mwenyewe. Ulimleta huyu jamaa alikuwa hajui hata kuvaa. Si alikuja kwa sherehe yangu? Ndio maana ulikuwa unachukia. Kumbe una wivu sana. Unampenda? Ah, rafiki, rafiki. Kuna urafiki gani hapo sasa?
Hapana, mimi sijawahi kukuchukia wewe. Ule ulikuwa ni wivu wa kiume, lakini sasa hivi nakuchukia kwa sababu nilimwacha Mona kwako, lakini umeshindwa kumpa furaha.
Mona. Mi naweza kubadilika. Yale yote unayohitaji mi naweza, Mona. Mbona kawaida?
Maxi, Barnaba saizi ni zaidi ya rafiki kwangu. Umechelewa.
Au sio?
Mona Lisa, kati ya Barnaba huyu na Barnaba wako, yupi ambaye wewe unamtaka?
Mimi namhitaji Barnaba huyu
Kwa nini?
kwa sababu Barnaba huyu kwanza ana hofu ya Mungu, mpole, mcheshi, ana upendo, pia mpambanaji. Na hata hivyo Barnaba huyu hata agombani. Barnaba, mimi nimegundua kuwa uzuri haupo kwenye mavazi, uzuri uko moyoni. Kwa hiyo mimi saizi kuhusu mavazi wala mimi sitakuingilia, wewe vaa chochote unachojisikia wewe. Kikubwa wewe tu na tabia nzuri.
Asante sana Mona Lisa, rafiki yangu kipenzi.
Una shida gani niambie rafiki? Unawaza nini niambie rafiki? Rafiki niambie nijue, niambie, niambie nijue. Unawaza nini niambie rafiki? Una shida gani niambie rafiki? Rafiki niambie nijue, niambie, niambie nijue. Unawaza nini rafiki? Niambie. Una shida gani rafiki? Niambie, rafiki niambie, niambie, niambie nijue. Unawaza nini rafiki? Niambie. Una shida gani rafiki? Niambie, rafiki niambie, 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 niambie nijue. Ooh, oh, niambie, niambie nijue.